Kwa ninyi ambao mnao idea ya kufanya biashara hapa Marekani, tumieni akili. Kufanya biashara ni ndoto ya watu wengi sana. Yaani mimi nikipataga hela nitafanya biashara, mimi nikipataka hela nitafanya hichi hichi na kile. Lakini tukiangalia mifumo ambayo sisi tunatumia kufanya biashara ni mifumo ambayo inatufelisha sana, hasa hasa tukiwaamini marafiki zetu, ndugu zetu tulioacha Afrika, au kusema labda Afrika ndiyo sehemu sahihi ya wewe kufanya biashara na kuendelea. Lakini ukiangalia kwa wale ambao wameshajitahidi kufanya biashara Afrika, kuna baadhi wamefanikiwa na kuna wengi kabisa. Ukiangalia majority number ya watu ambao wamefanya biashara Afrika ni watu wengi wamefeli kabisa, kulingana na nini? Na wale watu ambao sisi tunawatumia hela au ambao tunawaamini tufanye nao biashara, wanatupa bajeti ambazo hazipo. Yani wanatupa bajeti ambazo zipo haya, huku akijua sisi tupo Marekani, hakuna chochote kile ambacho tunaweza tukakifanya na hatutojua chochote kile kinachoendelea. Mtu anakuambia, tuseme unataka uchukue frame, anakuambia bei ya frame ambayo ni ndefu kulingana na yeye anataka maslahi yake au apate faida au achukue hela katika ule mfumo ambao amekuambia. Wakati ukiuliza uhalisia wa zile frame au zile sehemu ambazo wanapangisha za kufanyia biashara zinakuwa zina bei za kawaida, na hao watu sometimes wanatupangia budget ya vitu vikubwa sana. Ukimwambia swala la duka, tunataka tutengeneze duka, anakupangia duka kabisa milioni 10, milioni 15, ndo anakuambia hiyo ndo duka ambayo inaweza ikaingiza pesa. Wakati sisi tunajua mfanyabiashara hata ukiwa na milioni 2 unaweza ukajikusanya na ukafanya kitu kikubwa sana na biashara yako ikawa kubwa. Kwa hiyo ninyi ambao mnaotuma pesa Afrika kufanya biashara, biashara na pesa za kutumia mtu mwingine amiliki eti aendeshe biashara ambayo ni mamilioni, sidhani kama hiyo ni idea nzuri kwa wewe unaipenda upate mafanikio, kwa sababu yule mtu ana shida zake, ana familia yake, ana mambo yake ambayo anayoyafanya. So hatosema zile pesa akuchungie zile hela au akuwekee zile hela sehemu au aendeleze biashara huku yeye hajala, hajafanya hivi, hajafanya hivi, wengine hawajaoa, mwingine hivi. Una kila mtu ana mambo yake na kila mtu ana matatizo yake. Kwa hiyo ninyi mnayefanya biashara na watu ambao wapo Afrika, angalieni labda mfanye idea ya kufanya partnership, yani unachukua au unaongea na mtu ambaye ni mfanyabiashara alafu unaungana naye kufanya biashara zaidi, kwa sababu huyo atakuwa ana idea au ameshakuwa na uzoefu wa kufanya biashara. Lakini hawa watu ambao sisi labda unaweza kumchukua sehemu, hajui idea yote, hajawahi kufanya biashara, anasema ataweza kwa sababu anategemea zile pesa zikija ajue afanye mambo mengine ambayo ni maslahi yake hasa hasa. Lakini nafikiri ukitaka ufanye biashara, fanya partnership kule Afrika ukitaka kwenda Afrika. Lakini idea nzuri ya kufanya biashara ni ya kufanya biashara sehemu ambayo unayoishi, kwa sababu wewe utakuwa miliki, wewe ndiye utakuwa msimamizi. Ukitaka ufungue, ukitaka ufunge, ukiona mambo yamekwama utakokota vitu vyako na viweka ndani. Hakuna gharama ya kila kitu chote utakachofanya utakuwa unaelewa, na kila kitu chote ambacho unafikiri kukifanya, ukiona mambo hayaendi sawa, utakuwa na idea ambayo ipo clear, ambayo sio ya kuambia, ni wewe unaona kipi kinachokosekana. Lakini ukisema unawatumia watu, hapo ndo kunakuja matatizo. Atakwambia hivi, wakati wa mwezi inabidi tulipe frame nini, kodi imeisha. So mtu unafanya naye biashara muda wa mwaka unalipia frame, lakini kwenye hiyo hiyo biashara hakuna pesa ambazo zinazopatikana ili yeye mwenyewe alipie frame, yeye mfanyakazi. So unamlipa hela, unampa hela za matumizi za kila kitu, lakini biashara haina production. Kwa hiyo wewe mfanyabiashara ambaye una idea au idea yako ni ya kufanya biashara siku za maisha yako, nafikiri idea nzuri ni ya kucreate idea ile ya kufanya biashara sehemu ambayo unaishi. Kama upo hapa Marekani kama mimi, jitahidi uangalie, je, hapa Marekani naweza nikafungua biashara gani ambayo mimi najua itanipa hela. Sehemu zote unaweza ukafanya biashara, iwe Afrika iwe wapi, haina haja ya kumtumia mtu mwingine. Na ukitumia mtu mwingine inabidi wewe uwe pale kabisa unamjua au unamuona huyo mtu anavyofanya kazi na unampa hela, unamfanyia nini control ya mwezi mmefanyaje, mwezi ilikuwaje. Kwa hiyo kwa nyinyi wafanyabiashara, epukeni na kutumia watu pesa ambao hawakujifunza au hawana elimu yoyote ile ya biashara na maisha yao ni ya chini, ni watu ambao wanatafuta. Mimi siwachukii, bali nasema kwa wewe unaipenda kuendelea, fanya partnership au fanya biashara sehemu ambayo unayoishi. Ulikuwa na mimi Hussein Kubwa kwenye.
Kwenye chaneli yangu ambayo ni ya ushauri kwa sisi wa Afrika ambao tumefika hapa Marekani, na usisahau kusubscribe chaneli yangu kwa sababu chaneli kama hii inakuamsha, inakupa akili wewe ambaye unaitaka kuendelea na unataka kufanya mambo mazuri. Asante sana.